Kwa hiyo walikuwa na mfumo dume. Lakini namba tatu, mwanamke alichukuliwa kama chombo cha starehe. Wadada mnaonisikiliza, sikiliza. Huu mpango ni mkakati wa shetani tangu zamani na leo anaendelea nao. Ndio maana ngoja niwaambie mnaopita mitandaoni, unakuta mwanamuziki anaimba muziki wake wa kidunia, amevaa suti, lakini mwanamke anacheza, anakata viuno, amevaa nguo ya ndani. Ameshusha thamani yake, yeye ameonekana ni chombo cha starehe. Wanawake, likataeni hili kwa jina la Bwana. Ninyi ni wa thamani sana. Kabla ya mikutano hii kuisha, nitakwambia hakuna mahali wokovu ulifanyika bila mwanamke. Tafuta. Mungu alipotaka kuokoa Misri, mwanamke akabeba ujauzito akazaa Musa. Mungu alipotaka kuokoa dunia, Mariamu akabeba ujauzito akazaa Musa, akazaliwa Yesu Kristo. Wanawake walitumika katika wokovu. Mnatudhalilisha na kumfedhehesha Bwana mnapoidharau mili yenu na kuishusha thamani na kuianika. Nawatia moyo katika mikutano hii, rudisheni thamani ya mili yenu. Ninyi sio vyombo vya starehe. Ndio maana mnaona leo hata kuna madanguro, wadada wamepanga mistari, wanajiuza na kadhalika, na wengine ukiwafuatilia ni wadada kabisa wanaoweza kuolewa na wakatunza familia zao, lakini kwa sababu kuna nguvu nyuma yake wanasimama kujiuza. Baadhi ya dhana zilizoko katika